Mimi najuta kweli, najionea dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana, yao siku yasikiza, sasa mimi najuta kweli, najionea dunia ina mambo.
Novemba tarehe 10 mwaka jana, maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika maeneo mbalimbali humu nchini walitakiwa kukutana mara moja katika kituo cha polisi cha Maralal na Baragoi pasi na kupewa maelezo zaidi. Mbiu hiyo ya mgambo inadaiwa kupigwa na naibu kamishna wa polisi Willy Lugusa ambaye amepiga kambi katika maeneo ya Nakuru baada ya kudaiwa kufanya hivyo na aliyekuwa mbunge mteule Maishude Lesomo kwa lengo la kupiga vita wezi wa mifugo. Huku hayo yakijiri, jamii ya Waturkana ilipashwa habari ya kuwepo kwa operesheni dhidi yao katika ngome zao. Bila kupoteza wakati, mmoja wa wasemaji wa jamii ya Waturkana anadaiwa kumpigia simu inspekta mshikilizi wa kikosi hicho kwa jina la Mark Kemboi, kamanda wa GSU katika maeneo ya Nashola kilichojulikana kama Section 1, na kumtaka wafahamishe wakubwa zake kwamba wao hawatokubali operesheni ya kisiasa dhidi yao.
You'll be surprised by the fact that a militia group that is non-recognized or unrecognized goes forth to warn the state that you should not come here. So before we get to a level where the armed bandits can actually warn the government not to step into, then the question we ought to ask ourselves is, are these groups totally outlawed or they derive their validity from certain angles? So the moment the police were warned about their presence in Suguta Valley, they ought to, the very least, have taken it very seriously.
Mingairi na hayo, kutokana na kufahamika kwa inspekta huyo, jamii hiyo ilimwonya asiwe miongoni mwa watakaotumwa, kwani haitasaza mtu yeyote yule. Katika mkutano wao wa mwisho siku ya Ijumaa, Kemboi alimdokezea naibu kamishna wa polisi Willy Lugusa kuhusu mawasiliano yao na jamii hiyo. Lugusa anadaiwa kumkemea vikali na kumwambia akome kupayuka, kwani yeye ni afisa mdogo sana katika kikosi hicho.
Siku iliyofuatia vikosi viligawanywa katika makundi. Kundi la kwanza lilikuwa likiongozwa na Inspekta Mark Kemboi na lililojumuisha maafisa wa KPR 13. Kundi la pili lilikuwa chini ya uongozi wa naibu kamishna wa polisi Daniel Muliungi akiwa na maafisa wa ziada wa KPR 14. Kundi la tatu na la mwisho lilikuwa likiongozwa na afisa mkuu wa polisi kwa jina la Makori na naibu inspekta mshikilizi Obat pamoja na maafisa wa KPR 12. Kikosi kizima kilikuwa chini ya uongozi wa Kamanda Mahanu ambaye kwa wakati huo alikuwa OCPD wa Samburu Kaskazini. Takriban mwendo wa saa 9 za usiku, Willy Lugusa aliwapa amri polisi wote katika operesheni hiyo kuanza safari yao kuelekea mlima wa mauti pasi na wao kujua yaliyokuwa yakiwasubiri. Wote waliokuwa ndani ya lori hiyo waliambiwa ni operesheni ya kawaida ya kukomboa mifugo iliyoibiwa.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione dunia ina mambo yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana, yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo.
Novemba tarehe 10 mwaka jana, maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika maeneo mbalimbali humu nchini walitakiwa kukutana mara moja katika kituo cha polisi cha Maralal na Baragoi pasi na kupewa maelezo zaidi.
Mbiu hiyo ya mgambo inadaiwa kupigwa na naibu kamishna wa polisi Willy Lugusa ambaye amepiga kambi katika maeneo ya Nakuru baada ya kudaiwa kufanya hivyo na aliyekuwa mbunge mteule Maishud Lesomo kwa lengo la kupiga vita wezi wa mifugo. Huku hayo yakijiri, jamii ya Waturkana ilipashwa habari ya kuwepo kwa operesheni dhidi yao katika ngome zao. Bila kupoteza wakati, mmoja wa wasemaji wa jamii ya Waturkana anadaiwa kumpigia simu inspekta mshikilizi wa kikosi hicho kwa jina la Mark Kemboi, kamanda wa GSU katika maeneo ya Nashola kilichojulikana kama Section 1, na kumtaka wafahamishe wakubwa zake kwamba wao hawatokubali operesheni ya kisiasa dhidi yao.
You'll be surprised by the fact that a militia group that is non-recognized or unrecognized goes forth to warn the state that you should not come here. So before we get to a level where the armed bandits can actually warn the government not to step into, then the question we ought to ask ourselves is, are these groups totally outlawed, or they derive their validity from certain angles? So the moment the police were warned about their presence in Suguta Valley, they ought to, the very least, have taken it very seriously.
Mingairi na hayo, kutokana na kufahamika kwa inspekta huyo, jamii hiyo ilimwonya asiwe miongoni mwa watakaotumwa, kwani haitasaza mtu yeyote yule. Katika mkutano wao wa mwisho siku ya Ijumaa, Kemboi alimdokezea naibu kamishna wa polisi Willy Lugusa kuhusu mawasiliano yao na jamii hiyo. Lugusa anadaiwa kumkemea vikali na kumwambia akome kupayuka, kwani yeye ni afisa mdogo sana katika kikosi hicho. Siku iliyofuatia vikosi viligawanywa katika makundi. Kundi la kwanza lilikuwa likiongozwa na Inspekta Mark Kemboi na lililojumuisha maafisa wa KPR 13. Kundi la pili lilikuwa chini ya uongozi wa naibu kamishna wa polisi Daniel Muliungi akiwa na maafisa wa ziada wa KPR 14. Kundi la tatu na la mwisho lilikuwa likiongozwa na afisa mkuu wa polisi kwa jina la Makori na naibu inspekta mshikilizi Obat pamoja na maafisa wa KPR 12. Kikosi kizima kilikuwa chini ya uongozi wa Kamanda Mahanu ambaye kwa wakati huo alikuwa OCPD wa Samburu Kaskazini. Takriban mwendo wa saa 9 za usiku, Willy Lugusa aliwapa amri polisi wote katika operesheni hiyo kuanza safari yao kuelekea mlima wa mauti pasi na wao kujua yaliyokuwa yakiwasubiri. Wote waliokuwa ndani ya lori hiyo waliambiwa ni operesheni ya kawaida ya kukomboa mifugo iliyoibiwa.
Barabara mbovu, askari hao walianza safari kwa mguu na kutembea kwa muda wa saa 1:30 kabla ya kukaribia mlima huo. Ilipotimia mwendo wa saa 1:46 za asubuhi, vikosi vyote viliwasili na kujigawanya kuingia katika mlima huo. Wakiendelea kuteremka bila ya hata maji au jaketi za kujikinga risasi kukwea mlima huo na kuteremka, risasi ya kwanza ilisikika takriban mwendo wa saa 3 za asubuhi. Polisi walioonywa hapo awali walijipata kuzingirwa, kuviziwa na kuwekwa katikati na waasi hao waliokuwa wamejihami kiasi cha haja. Milio ya risasi ilisikika kutoka kila kona, huku makumi ya polisi wakiuawa na wengine kuachwa na majeraha, huku polisi wakijaribu kuingia ndani ya machimbo ya milima hiyo na kujipanga kwa mashambulizi. Inspekta Mark Kemboi alipiga simu ya dharura kuitisha msaada huko Baragoi, lakini hakuna aliyemsikiza. Njaa na jua kali iliwalemea maafisa wa polisi ambao hawakuelezewa kwa undani kuhusiana na operesheni nzima. Waasi hao walizidi kuwaua baadhi ya maafisa wa polisi waliokosa machimbo ya kujificha, huku wengine waliokuwa wakivuja damu wakianza kulemewa na kuzirai. Wengine waliishiwa na risasi huku kila afisa akisalia kimya kuepukana na risasi zilizokuwa zikifyatuliwa kutoka kila kona na watu wasioonekana.
The power of fire that was used against the officers is beyond the power of fire that would ordinarily be found with civilians. Neither can it be found with the police. This becomes now a total militia, not just a normal cattle rustler. Militias are never handled by the police. Militias are handled by the military.
This is a liability that goes squarely on the state. The military ought to take the liability. They got to take or to carry the debt or the burden of the misdoings or the mishappenings that happened at Suguta Valley. So this is squarely an issue of the military, and they have to be accountable for it. That's the worst police blunder that has ever been committed by the police. I mean, post and pre-independent Kenya, that will go into record as the worst police mistake. I'd want to believe that the main strategy of the police will be the three fundamental P's: planning, preparing, and plotting. In the absence of all those three ingredients before you set out for any mission, it is doomed to fail. Then the police bundling officers, I mean, or the departments concerned bundling officers into one car and throwing them without planning, without plotting, without any preparation, was bound to fail or backfire.
Tuliweza kupata casualties wanne ambao wawili tumerefer kutoka Baragoi Hospital mpaka Malala Hospital. Yuko wengine wawili ambao hawako katika hali ya hatari, wako Baragoi hospitali. Kulikuwa na baadhi ya maiti ambaye ni 12 ambaye ni vijana wadogo ambao wameuawa. Pia kuna, kulingana na community, kuna mifugo ambaye ilichukuliwa zaidi ya 300 ambaye ni ngamia, na pia kuna ngamia zingine, punda na mbuzi pia zimeuawa pale.
Huku hayo yakijiri, maafisa wadogo waliosalia Baragoi walikasirishwa na tendo la wakubwa zao kunyamaza na kutowasaidia wenzao waliokuwa wakiangamia.
Askari wamekufa karibu 30 zaidi na KPR 13. Na kwa saa hizi hata watu hawajahesabika, hatujui watu wako wapi.
To book so that they explain a few things which Kenyans need to know. I mean, their validity in office emanates from the people of Kenya, the citizens. And if we can sleep and wake up with all this insecurity, then they ought to explain at the very minimal.
Huku wakuu wa polisi wakizidi kupiga domo na siasa Nakuru na Nairobi, kando na zoezi la uteuzi wa Inspekta Jenerali mpya wa polisi ukiendelea, idadi ya polisi waliouawa ilikwea na kufikia 12. Waliosalia kwenye vita wakizidi kusubiri msaada wa dharura kutoka kwa makao makuu ya polisi. Wakuu wote wa polisi chini ya uongozi wa aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere walisalia kimya huku polisi wakizidi kuuawa kinyama.
Have here experienced officers. Maybe you get one or two officers from the newly recruited group.
Wiki ijayo tutakueleza mengi kuhusu operesheni hiyo butu na vilio vya maafisa wa polisi walioponea katika kizaazaa hicho kilichoonekana kama cha kulinda maslahi ya wakuu wa polisi. Operesheni hiyo ilisababisha mauaji ya polisi 43 na makumi yao kujeruhiwa vibaya. Operesheni iliyoishia kwa hadithi za hekaya za Abunuwasi, huku bunduki 43 ikisalia kuwa mikononi mwa waasi makachinja waliowaua maafisa hao wa polisi. Mohammed Ali, makala ya Jaramandia la Uhalifu.
Baba na mama waliniusia ewe kijana.
Kutokana na barabara mbovu, askari hao walianza safari kwa mguu na kutembea kwa muda wa saa 1:30 kabla ya kukaribia mlima huo. Ilipotimia mwendo wa saa 1:46 za asubuhi, vikosi vyote viliwasili na kujigawanya kuingia katika mlima huo. Wakiendelea kuteremka bila ya hata maji au jaketi za kujikinga risasi, kukwea mlima huo na kuteremka. Risasi ya kwanza ilisikika takriban mwendo wa saa 3 za asubuhi. Polisi walioonywa hapo awali walijipata kuzingirwa, kuviziwa na kuwekwa katikati na waasi hao waliokuwa wamejihami kiasi cha haja. Milio ya risasi ilisikika kutoka kila kona, huku makumi ya polisi wakiuawa na wengine kuachwa na majeraha, huku polisi wakijaribu kuingia ndani ya machimbo ya milima hiyo na kujipanga kwa mashambulizi. Inspekta Mark Kemboi alipiga simu ya dharura kuitisha msaada huko Baragoi, lakini hakuna aliyemsikiza. Njaa na jua kali iliwalemea maafisa wa polisi ambao hawakuelezewa kwa undani kuhusiana na operesheni nzima.
Waasi hao walizidi kuwaua baadhi ya maafisa wa polisi waliokosa machimbo ya kujificha, huku wengine waliokuwa wakivuja damu wakianza kulemewa na kuzirai. Wengine waliishiwa na risasi, huku kila afisa akisalia kimya kuepukana na risasi zilizokuwa zikifyatuliwa kutoka kila kona na watu wasioonekana.
The power of fire that was used against the officers is beyond the power of fire that would ordinarily be found with civilians. Neither can it be found with the police. This becomes now a total militia, not just a normal cattle rustler. Militias are never handled by the police. Militias are handled by the military.
This is a liability that goes squarely on the state. The military ought to take the liability. They got to take or to carry the debt or the burden of the misdoings or the mishappenings that happened at Suguta Valley. So this is squarely an issue of the military, and they have to be accountable for it. That's the worst police blunder that has ever been committed by the police. I mean, post and pre-independent Kenya, that will go into record as the worst police mistake. I'd want to believe that the main strategy of the police will be the three fundamental P's: planning, preparing, and plotting. In the absence of all those three ingredients before you set out for any mission, it is doomed to fail. Then the police bundling officers, I mean, or the departments concerned bundling officers into one car and throwing them without planning, without plotting, without any preparation, was bound to fail or backfire.
Tuliweza kupata casualties wanne ambao wawili tumerifaa kutoka Baragoi Hospital mpaka Malala Hospital. Yuko wengine wawili ambao hawako katika hali ya hatari, wako Baragoi hospitali. Kulikuwa na baadhi ya maiti ambaye ni 12 ambaye ni vijana wadogo ambao wameuawa. Pia kuna kulingana na community, kuna mifugo ambaye ilichukuliwa zaidi ya 300 ambaye ni ngamia, na pia kuna ngamia zingine, punda na mbuzi pia zimeuawa pale.
Huku hayo yakijiri, maafisa wadogo waliosalia Baragoi Walikasirishwa na tendo la wakubwa zao kunyamaza na kutowasaidia wenzao waliokuwa wakiangamia.
Askari wamekufa karibu 30 zaidi na KPR 13. Na kwa saa hizi hata watu hawajahesabika, hatujui watu wako wapi.
To book so that they explain a few things which Kenyans need to know. I mean, their validity in office emanates from the people of Kenya, the citizens. And if we can sleep and wake up with all this insecurity, then they ought to explain at the very minimal.
Huku wakuu wa polisi wakizidi kupiga domo na siasa Nakuru na Nairobi, kando na zoezi la uteuzi wa Inspekta Jenerali mpya wa polisi ukiendelea, idadi ya polisi waliouawa ilikwea na kufikia 12. Waliosalia kwenye vita wakizidi kusubiri msaada wa dharura kutoka kwa makao makuu ya polisi. Wakuu wote wa polisi chini ya uongozi wa aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere walisalia kimya, huku polisi wakizidi kuuawa kinyama.
Have here experienced officers. Maybe you get one or two officers from the newly recruited group.
Wiki ijayo tutakueleza mengi kuhusu operesheni hiyo butu na vilio vya maafisa wa polisi walioponea katika kizaazaa hicho kilichoonekana kama cha kulinda maslahi ya wakuu wa polisi. Operesheni hiyo ilisababisha mauaji ya polisi 43 na makumi yao kujeruhiwa vibaya. Operesheni iliyoishia kwa hadithi za hekaya za Abunuwasi, huku bunduki 43 ikisalia kuwa mikononi mwa waasi makachinja waliowaua maafisa hao wa polisi. Mohammed Ali, makala ya Jaramandia la Uhalifu.
Baba na mama waliniusia, ewe kijana,